Asubuhi njema, asubuhi ya baraka, ambapo ndugu wapendwa, dada wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Amjambo. Ninaamini kwamba asubuhi yenu imekuwa ni ya baraka, usiku wenu pia ulikuwa ni wa baraka, usingizi ukawa ni wa amani. Na hata kama unaweza kuwa unasema kwamba nimeamka na nimeamka nikiwa ninafikiria mengi, nikiwa changamoto zimekuwa ni nyingi, nikiwa nililala ni kama na kama sikuwa nimelala tu, maana yani mafikira yamekuwa ni mengi, mawazo yamekuwa ni mengi, na nimeumia sana. Wengine wameumizwa na wenzao, wengine wamepatana na mambo ambayo hawakuwa wanakusudia kama yatakuja yakuwe namna hiyo. Wengine wanauliza, haya magumu yamenipata ni kwa sababu gani? Hayo yote ukiwa umepatana na yapi, usije ukakosa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana hata kama umeweza na kupatana na yapi ambayo yani ni magumu, changamoto zingine, basi ukijifikiria tu vizuri utapata kwamba kuna jambo ambalo linaweza na kukufanya ukaweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hivyo basi kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Jackson Mutinda kutoka kanisa la ABC Lumbwa akaweze kuendelea na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo amekuwa akifanya kuanzia hiyo siku ya Jumatatu. Karibu sana ili tukaweze kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji, naomba nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo niweze kukukaribisha ili tuweze kushiriki neno la Bwana mara tena siku hii. Kumbuka ya kwamba tunaendelea na ujumbe Love Not the World. Love not the world, ama tusiipende dunia. Biblia, neno la Bwana linapotuhimiza tusipende dunia, angalia mambo yote na furaha yote iliyo katika dunia hii, na uangalie na ujue ya kwamba vile vile in Psalms number 24 Bible says, inji na vyote vinjahavyo ni mali ya Mungu. Inji na vyote vinjahavyo ni mali ya Mungu. Lakini Biblia haijasema mambo yote yaliyo katika dunia ni mambo ya Mungu. Kwa hivyo wakati Biblia inasema ya kwamba tusiipende dunia, ni vizuri uelewe ya kwamba Mungu anachukizwa na yale ambayo yanafanyika katika dunia. Mungu anachukizwa na yale ambayo yanafanyika katika dunia. Mungu anachukizwa na tamaa ambazo zinafanyika katika dunia. Na ndio maana tunaona in 1 John chapter number 2 and verse 15 through 17 anasema yaani tamaa ya macho, yale mambo yote ambayo tunayaangalia. Na ndio maana tunaona ya kwamba tumekuwa tukiangalia sababu za kwa nini tusipende dunia, sababu za kwa nini Biblia inatuonya tusipende ama Biblia inatuambia tusiipende dunia. Na tukaona ya kwamba jambo la tatu, watu wa Mungu sio watu wa hii dunia, au Christ people don't belong to it. We don't belong to this to the world. Na ukiangalia John chapter 17 and verse 16, the Bible says wao si wa ulimwengu. Huyo ni Yesu mwenyewe ambavyo anasema ya kwamba sio wa ulimwengu, wao sio wa ulimwengu. Kina nani? Hao ambao anawaombea kwa Mwenyezi Mungu, waliolishika neno lake, waliokubali, wakakubali kwenda pamoja naye, wakakubali kupokea neema yake, wakamkubali, wakaokoka, wakajitenganisha na anasa zote za dunia. Naye Yesu kwa maombi yake akiwaombea anasema ya kwamba wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Hata yeye Si wa ulimwengu. So it means we belong to Jesus, and then Jesus Christ is our Father. And because he's our Father, sasa yeye anatupatia amri ya kufanya mapenzi yake. Na jambo moja ambalo anatupatia ni kwamba tusipende dunia, kwa maana mambo yote yaliyo katika dunia ni mambo ambayo si ya kufurahisha, na kila wakati yanatuondoa katika mapenzi, katika neema na katika nguvu zake Mwenyezi Mungu. Yanatuondoa katika kibali chake Mwenyezi Mungu, na ule ulinzi wa Mwenyezi Mungu unatuondokea. Na Yesu anasema ya kwamba sisi sio wa hiyo dunia, na pale katika makao ambayo yeye mwenyewe ametuandalia, inaonyesha ya kwamba kuna mambo ambayo ni mazuri sana pale. Na jambo la kwanza, ametuahidi kuishi miaka mingi, ametuahidi siku nyingi sana za kuishi. Ukiangalia kwenye Revelation chapter number 21, chapter 20, utaona ya kwamba ametupatia pia kuishi miaka 1000, na ni mambo ambayo ni ya kusherekea. Na vile vile Revelation chapter number 13, vile vile inatuelekeza na inatuambia ya kwamba tutapewa pia, tutapata zawadi za kutetea imani yetu katika hii dunia. So we don't belong to this world. Na Yesu akawa anatuombea pia, na akajua ya kwamba if we don't belong to this world, so who is our Father? Our Father is Jesus Christ. Na huyo amesema yeye sio wa dunia hii, na kwa sababu yeye sio wa dunia hii, yeye ni wa wapi? Wenyeji wake wetu tumesema ya kwamba in Philippians chapter 3 verse 20, uko mbinguni. Na kwa sababu uko mbinguni, sasa na sisi tunafanya nini? Tutamngoja atakayekuwa anatoka wapi? Anatoka huko. Kwa hivyo sisi ni wasafiri, na ikiwa sisi ni wasafiri, basi ni vizuri tujitunze ili tusiweze kupata ajali ya dunia ama ajali ya ulimwengu huu. Tumesema ya kwamba sisi sio marafiki wa hii dunia, na vile vile sisi ufalme wetu sio wa hii dunia. Ufalme wetu tunaona ule ambao uko pale juu, na hiyo inatupatia nafasi ya kumtegemea Mungu wakati wote. Inatupatia nafasi ya kumuishia Mungu wakati wote. Inatupatia nafasi ya kushirikiana na Mungu wakati wote. Inatupatia nafasi ya kuwa mbele zake na kuwa karibu naye wakati wote. Pendwa mtazamaji, neema ya Bwana na ipate kukutosha wewe uliyekataa mambo yote ya dunia, wewe uliyesema ya kwamba umekubali kuendanisha na huyu Mungu kwa sababu ni mwema sana katika maisha na katika nafsi zetu. Bwana atubariki na Bwana alibariki neno lake. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya neno lako asubuhi hii ya leo, ya kwamba kwa sababu ile ambayo tumefanyika kuwa watu wasiopenda dunia, kwa sababu we don't belong to this world. And then because we don't belong to this world, we belong to Jesus Christ, who is our Father, who lives in our lives. Na kwa sababu ya hayo mambo yote, tunaamini nguvu zake na tunaamini ushindi wake, ya kwamba atatuongoza na atatuelekeza katika mema yake. Na wakati utakapofika wa yeye kuja ni kwa sababu ya kutunyakua sisi, atatupata tukiwa safi, kwa sababu ametufundisha mapenzi yake, na sisi tutaishi katika hali ya kumtegemea siku zote. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Watu wa Mungu sio wa ulimwengu huu. Huku mpendwa unjapata makao.
Wewe ni mpitaji tu. Na huu ni akina nani ambao ni wapitaji, ambao ni wasafiri? Sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tumeokolewa na damu ya Yesu mwenyewe. Wewe sio wa ulimwengu. Basi maana wewe ni msafiri, unapita tu, mbona ukae ni kama tu yani umetosheka? Maana kama Yesu mwenyewe aliweza na kusema kwamba hata yeye sio wa ulimwengu. Basi kama utakuwa unajiona wewe ni wa ulimwengu, utakuwa unafanana na nani? Utakuwa unajitanisha na nani? Basi kama umeokoka, wewe sio wa ulimwengu. Na usije ukakaa ni kama umetosheka, maana unapita tu. Na yale ambayo yanatendeka katika ulimwengu sio ya kwako. Maana wewe kwako ni kwingine. Kwako ni kwingine, sio hapa. Basi si ukae ukiwa unajua kwamba yani kwako unangojea kufika kwako, bado haujafika. Na usije ukapenda yale ambayo yanatendwa ama yanatendeka katika hii dunia ambapo wewe ni mpitaji tu. Maana ukiipenda, ukiyapenda, utakuwa unamchukiza Mwenyezi Mungu. Pasa, tumeshukuru sana, barikiwa sana, maana unaendelea na kutufundisha fundisho kubwa na fundisho ambalo ni la faida kubwa kwetu. Kuwa na wakati mwema, na pia wewe mtazamaji wangu ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mungu na abariki kazi ya mikono yako mahali popote pale na kile ambacho chochote kile unachokifanya kwa siku ya leo. Bye bye.